Baadhi ya wanawake walioshiriki maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam wamesema elimu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumkomboa mwanamke na kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwapunguzia kazi watoto wa kike ili wapate muda wa kusoma, na kwamba mwanamke akishaelimika tatizo la ukatili wa kijinsia nalo litapungua kwa kiasi kikubwa.
Mimi nafikiri sasa hivi wanawake kiasi fulani tunajikomboa. Wanawake tunajitokeza kila mahali kugombea uongozi, tunajitokeza kuboresha elimu zetu ili mradi tuondokane na kunyanyasika.
Ni mtulivu, ni mwangalifu, ni mwoga kwenye mali, kama akapewa sehemu anailinda vizuri. Kwa kisasa watu wanaaibika, wanaathirika, wamepata vyeo, lakini mwanamke kama wapo, lakini labda mmoja au wawili.
Kwa upande wake, afisa jinsia wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, Bi Betty Malaki, ambao wameshiriki maadhimisho hayo kwa kutoa huduma ya kupima virusi vya ukimwi bure, ameitaka jamii ipambane na mila na desturi zinazozuia huduma za kujikinga na maambukizi ya ukimwi, na kwamba kwa takwimu za sasa zinaonyesha kiwango cha maambukizi ya ukimwi kwa wanawake kiko juu kuliko wanaume.
Tumefurahi kujumuika hapa kwa sababu ya kuhamasisha na kusisitiza jamii kuhusu kuzingatia masuala ya jinsia katika kutekeleza afua za ukimwi. Tunafahamu kwamba wanawake na wasichana wanapata maambukizi zaidi kuliko wanaume. Japo takwimu za sasa hivi hazijatoka, tunatazamia labda mwisho wa mwezi huu zitatoka takwimu mpya ambazo zitatuonyesha hali halisi ya maambukizi nchini.
Mkuu wa wilaya Temeke Bi Sofia Mjema ni miongoni mwa wanawake walioshiriki maadhimisho hayo, ambapo amewataka wanawake kote nchini kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika uundwaji wa mabaraza ya katiba ili waweze kusimamia maoni yaliyotolewa na wanawake, hasa swala la umiliki wa ardhi na usawa wa jinsia kwenye ngazi zote.
Ni muhimu sana nikasema kwamba wanawake waendelee na wenyewe kujielimisha, wajue dunia zingine inafanya nini, wao wasikae nyuma. Wanawake leo ndio wazalishaji wakubwa. Ukiangalia katika nchi yetu wazalishaji wakubwa ni wanawake kwa asilimia 80. Hasa ukiangalia upande wa vijijini, wanawake wanaozalisha, wanaokuwa wakulima ni asilimia 80. Wengine wanaobaki ni wao wafanyakazi wa maofisini na kadhalika. Kwa hiyo mimi ningeomba sana wanawake na wenyewe waanze kujua umuhimu wao katika taifa hili.
Hata hivyo, mbali na changamoto ya mvua waliokumbana nayo wanawake hao, maadhimisho hayo yalikuwa na ushiriki hafifu wa wanawake wasiokuwa watumishi wa umma.
Safi, ndio wanajimwagamwaga katika sherehe hii ya kushangilia siku ya wanawake duniani.
Kutoka katika viwanja vya Tanganyika Packers vilivyopo Kawe jijini Dar es Salaam, ambako maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yamefanyika. Jina langu ni Fosaro wa ITV.